Watu wengine leo hii wanaishi kwa kuogopa kufa. Unaogopa kufa? Yaani kuna mtu leo ukimhubiria habari za kufa, mtumishi, umekosa cha kuongea eh? Umekosa cha kuongea, unaongea habari za kifo. Jamani, kufa tutaondoka sisi wote, sawa eh? Ukishakuwa na Yesu ndani hautaogopa kufa, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, kwa yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ukishamwamini Yesu, ukishakaa ndani ya Yesu, hautakuwa na hofu ya kifo. Hata kama siku mauti ukikuta, kwanza ndio ikitokea kwa mfano uko hospitali, uko kitandani, unakuwa hata hauna hofu, hauna mashaka. Yaani kuna mtu mwingine leo hii akiumwa, akienda kulazwa, anawaza nikifa hapa, nikifa hapa, nikifa, nikifa. Lakini mtu mwenye Yesu ndani yake, sawa, hata akiwa pale ICU haogopi. Barikiwa sana, barikiwa sana. Haogopi. Kwa sababu gani? Barikiwa sana. Kwa sababu gani? Yesu yuko ndani yake, Yesu yuko ndani yake, ana amani ya kutosha, ana furaha ya kutosha, ana kicheko kwa sababu Yesu yuko ndani. Barikiwa.